Qawli. Amma ba'd, ndugu zangu, ama baada ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba sana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamshukuru sana Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa kuweza kutujaalia tena kukutana tena siku hii ya leo, moja katika masiku ambayo tunakuwepo hapa kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunaitishana hapa kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuamrishana mambo yaliyokuwa mema na kukatazana mambo yaliyokuwa maovu. Lakini pia jambo kubwa kabisa baada ya yote hayo ni kuweza kufanyiana dua, kufanyiana dua sambamba na kufanyiana na visomo vyenye kuleta tija katika kumtengeneza mwanadamu katika afya yake na maisha yake kwa ujumla wake. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala. Tulianza safari yetu, tulianza jambo letu tokea siku ya jana, siku ya Jumatatu, na leo siku ya Jumanne tukiwa katika muendelezo wa pamoja wa kuweza kuamrishana mema na kukatazana mambo yaliyokuwa mabaya, na pia kwa pamoja kuinua mikono kumuomba Allah Tabaraka wa Taala ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutufanyia wepesi. Tuseme amin.
Amin.
Tulizungumza baadhi ya mambo, lakini tuligusa kidogo katika baadhi ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuliangalia katika maneno ya Allah Tabaraka wa Taala, maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani aliposema, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Kwa nini kafaru? Anasema yuallimuna an-nasa sihra. Kwa nini walikufuru? Kwa sababu hawa walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Tuliangalia ndani ya Qur'an na nikawaambia siku ya jana kwamba ndani ya Qur'ani kuna takriban sura 114, na ndani ya sura 114 takriban sura 19 zote zimezungumzia habari zinazohusu wachawi na zimezungumzia habari za uchawi wenyewe. Na nipende kuambia ndugu zangu, dunia nzima kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapozungumzia uchawi, maana yake tunauzungumzia uchawi katika namna mbili ambazo tuliweza kuelekezana. Moja, tunauzungumzia kama Qur'ani ilivyotuelekeza ili tujue njia rahisi na njia nzuri za kuweza kumtatulia mwanadamu katika shida na matatizo ya aina mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaumwa, lakini maradhi wanayoumwa ni maradhi ambayo si maradhi ya kawaida, bali ni maradhi yanayosababishwa na uchawi, uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani au uchawi unaotokana na majini mashaitani. Na kuna watu wengine wana madhara ambayo yanasababishwa na aina hizi za uchawi, uchawi unaotokana na majini mashaitani au wanadamu mashaitani, uchawi ambao ndio uliokwenda kuvuruga mfumo wa maisha yao. Mtu alikuwa na kipato, alikuwa na uwezo, mtoto alikuwa na akili sana shuleni, lakini ghafla yule mtu uchumi wake ukaanza kushuka mpaka kafilisika kabisa, hana kitu kabisa, shilingi 100 anaitafuta kwa tochi. Na siku ya jana niliwaambia hivi kwa maana maalum. Nini maana yake? Maana yake ni hii: tunapozungumzia uchawi na majini mashaitani, hawa ambao wanafanya uharibifu katika kuharibu misingi na afya za watu katika mfumo wa afya na maisha ya mwanadamu, tunazungumzia wachawi wanadamu na tunawazungumzia wachawi majini mashaitani. Tunaposema uchawi, maana yake kuna uchawi unaotokana na wanadamu, mtu anakwenda mguu mosi mguu pili kwenda kumroga mwanadamu mwenzake, na tunaposema uchawi, kuna uchawi unaotokana na majini mashaitani. Hapa Ndipo leo nitagusia kidogo, alafu kisha Maalim Shaabani mwenyewe atakuja kumaliza, alafu nitakwambia nini ufanye. Lakini kumbuka hiyo nini ufanye, moja katika vitu vya kufanya ni kuangalia maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume, nini yanafanya. Twende sambamba, tuseme inshallah, tuseme tena inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu nimekuambia hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, uchawi umegawanyika takriban aina 410 za uchawi duniani. Katika aina 400 za uchawi duniani, katika aina 410 za uchawi duniani, ndani yake zinapatikana khamsata anwaa sihiria, zinapatikana aina tano kubwa za uchawi mkubwa duniani, ambao huu ndio uchawi mama au ndio uchawi baba au ndio uchawi ambao unaowasumbua watu wengi sana duniani kote. Na kadhalika kuna aina 660 za majini mashaitani ambao hawa wanafanya kazi ya kuweza kumharibia mwanadamu mfumo wake wa afya na maisha yake kwa ujumla. Majini haya aina 666 ni miongoni katika majini ambao wakorofi wako majini 9, lakini kulingana na muda leo nitakuchukulia aina moja ya uchawi, alafu kisha baada ya hiyo na naweza nikakuchukulia aina moja ya majini mashaitani wal a'dhaiha, pamoja na kuweza kuangalia vile viashirio vyake ili wewe uweze kujitathmini hapo ulipo au mtathmini mwanao. Miongoni katika aina hizo niliwaambia siku ya jana ya kwamba miongoni katika vitendea kazi vikubwa vya wachawi duniani ni miti ya aina mbili. Nikaelekeza kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Na wakati wa kutengeneza ile uchawi nikaelekeza nini kinachotokea. Inatoka mionzi mikali sana, mionzi yenye asili ya moto. Hii mionzi inapotoka ndiyo mionzi ambayo wanayotumia wachawi kupenyea katika majumba, na hii mionzi ndiyo mionzi ambayo wanayotumia wachawi katika kuwatia watu maradhi na shida mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mara nyingi mionzi inapotoka yenye asili ya moto na ikapuliziwa kwenda kwa mwanadamu aliyekusudiwa, nini kinafanyika? Anasema ile mionzi inapopuliziwa kwenda kwa mwanadamu aliyekusudiwa, inakwenda moja kwa moja ila nasiyatin, inakwenda moja kwa moja mpaka katikati ya utosi wa yule mwanadamu. Ile mionzi ya kichawi ikishafika katikati ya utosi wa mwanadamu, sasa inashuka taratibu moja kwa moja mpaka katika nyayo. Ile mionzi ya kichawi inapofika katika nyayo, sasa inapanda shweya ni fashweya, shweya ni fashweya, yani inapanda kidogo kidogo, ile mionzi inapanda kidogo kidogo, alafu kisha inakwenda kujiweka katika moyo na katika maini. Ile mionzi ya kichawi inapofika katika moyo na katika maini, inakwenda kutengeneza kitu mfano wa kiumbe, mfano wa chura. Kile kiumbe ndicho kinachofanya kazi ya kumuathiri huyu mwanadamu katika mwili wake. Ndio maana siku zote mtu aliyerogwa, mtu aliyefanyiwa uchawi, maradhi yake yanakuwa sio ya aina moja, maradhi yake yanakuwa yana tabia ya kuhamahama. Leo atakwambia tumbo, ya Rabbi, hey. Tumbo lake mnasema tunamzika huyu sasa hivi. Tumbo halitumii dawa, dawa ikipigwa haitumiki, haisaidii chochote, kapona. Anaamka kesho, ya Rabbi, kichwa, kichwa, kichwa ya kijana nini jamani, macho sioni vizuri mimi, sijui ndio nishapigwa mwangeni, sioni ya Rabbi. Akitoka macho, ni mtu ambaye maradhi yake yanakuwa yana tabia ya kuhamahama. Moja katika dalili anasema Bwana Mtume Muhammad, ukiona una dalili hizo basi jua ni moja katika viashirio vya uchawi umefanyiwa na wanadamu mashaitani. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tuseme tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kadhalika unapofanyiwa katika mfumo wa maisha, ndio vile vile ndipo unapomwona mtu kila analolifanya haliwi, na likiwa basi linaleta madhara makubwa kwake mpaka anajuta kwa nini lilikuwa. Zimegawanyika hizi aina. Kwa hiyo ule Uchawi unapoingia na kwenda kujiweka katika moyo na katika maini na kutengeneza kiumbe ambacho kinachofanya kazi ya kumwathiri mwanadamu katika mwili wake na mfumo wa maisha yake, basi kile kitu kinapojitengeneza ndipo yule mwanadamu anaanza kusikia maumivu. Moja, Mtume anatuambia yawezekana huu uchawi ukaingia katika mwili wa mwanadamu katika hali moja au namna mbili. Namna ya kwanza, unaweza ukaingia katika hali ya baridi kali sana. Mtu siku uchawi unamwingia, joto ni kali, watu wanakunywa maji ya baridi, watu wanaona jua leo ni kali, yeye ndio anaona hakuna baridi kama siku hiyo, anajifunika gubi gubi. Au yaweza ikaja katika hali ya joto kali. Sasa ikija katika hali ya baridi, utajuaje kama ule ni uchawi unaotokana na majini mashetani? Maana yake nani wanadamu mashetani. Ikija katika hali ya baridi, Mtume anasema adhai zake, viashirio vyake. Maana yake baada ya kuwa ile baridi kuondoka, ndipo unapoanza kumwona mtu anaanza kupata ganzi za mara kwa mara katika sehemu ya viungo vyake. Mwingine anapata mguu mmoja, mwingine miguu yote miwili, mwingine mguu na mkono, mwingine mkono. Ganzi ambayo inampelekea huyu mtu kuenda kuharibu mfumo wa damu yake, na ile damu inapoharibika kutokana na sumu iliyopo kutokana na uchawi ule, ndipo mtu anapopata stroke au mtu anapata high blood pressure, yani anapata pressure ya kupanda au low blood pressure, au anapata pressure ya kushuka. Ndio maana mara nyingi mtu aliyefanyiwa uchawi, aliyerogwa uchawi unaotokana na wanadamu mashetani, huwa anakuwa na pressure za kupanda sana na kushuka sana, pressure ambayo haisiki. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya chenye maumivu makali duniani kama uchawi. Mwenyezi Mungu kufanya zizungumziwe ndani ya sura kadha wa kadha kwenye Qur'ani alikuwa na maana kubwa sana. Nadhani mmesha kusikia wachawi wana tabia ya kufukua mpaka maiti, si ndio? Wangapi mmewahi kusikia hii? Mmesha kusikia? Hamjasikia? Mmesikia eh? Wachawi wana tabia ya kufukua mpaka maiti. Na niliwaambia jana kwamba wachawi hawachukui maiti ya mtu aliyekufa miaka 10 au 15 iliyopita, hapana. Bali wachawi wanachukua maiti ya mtu aliyekufa jana, kazikwa leo, aizidi siku 3. Asikongopee mtu kwamba oh, kakutokea babu. Maana kuna wengine wanasema umetokewa na babu zao. Babu yako kafa miaka 70 iliyopita huko, hata wewe umjui, akutokea anakutokea. Na hapa kuna kitu nataka niwafundishe vile vile kama kwenye sheitani. Maana kuna wengine huwa mnakwenda kuongopeana huko kwamba Adija bwana mashallah ana mashetani wazuri yule. Hivi shetani anakuaga mzuri eh? Shetani anakuaga mzuri. Huwa mnaambiana huko mitaani, Juma mashallah ana mashetani wazuri yule. Yaani akikuotea inakuwa vile vile. Kuna shetani mzuri. Kwa hiyo tunapozungumzia masala haya, ili uweze kujua katika misingi ya afya na maisha yako kwa ujumla, na tunapotangaziana kwamba njoeni tuamrishane mema tukatazane mabaya na kisha tuombeane dua, tuna maana kubwa sana. Tuna maana kubwa sana. Miongoni katika vitu hatari ambavyo wachawi wanavifanya, angalia kwa nini mchawi anafukua maiti. Na unajua anafukua fukuaje? Kutumia miti ile ile miwili ya aina, miti ile miwili, mti wa fajar na mti wa anjar. Anasema wachawi pindi ambapo wanapotaka kumfukua mtu, kwa mfano wachawi wanapokutaka wewe kwenda kukutumikisha katika mambo yao ya kishenzi, wanachokifanya wanamtafuta mtu ambaye amekufa, mtu ambaye anayefanana fanana, tumeelewana vizuri eh? Anaye fanana fanana na wewe, sio lazima mfanane sana. Nisikize vizuri hapo, kuna elimu nataka nikupe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ya kwamba uchawi ni elimu. Uchawi sio muujiza, wala uchawi sio karama, wala uchawi sio utukufu, wala uchawi sio mazingawi. Ni elimu ambayo ipo. Hata wewe ukifundishwa unakuwa mchawi pasina macho yako kuwa mekundu sana wala kuzeeka sana. Maana kuna vijana wengine hawana adabu, wakimwona mzee kazeeka sana, kanzu yake imechanika chanika, anasema hili chawi hili. Kakwambia nani? Tena nikwambieni sasa hivi, karne za sasa na za zamani, sasa hivi na zamani, sasa hivi kati ya vijana na wazee, kwa mujibu wa tafiti ndani ya masala mbalimbali, kati ya vijana na wazee, sasa hivi vijana ndio wachawi sana kuliko hata wazee.
Kwa sababu vijana wengi sasa hivi hawataki kujishughulisha. Wewe kujishughulisha hutaki, hata udalali hutaki, ujumba nyumba kumi hutaki, kahubiri dini hutaki, kuswali hutaki, roho mbaya wewe, fitna wewe, utakosa kuwa mchawi. Sasa wanachokifanya wachawi, wanakwenda kuchukua maiti ya mtu inayofanania kidogo na wewe. Wanachokifanya wachawi, wanakwenda mpaka katika kaburi la mtu aliyezikwa leo au jana au juzi, haizidi siku tatu. Wakishafika katika lile kaburi, wanasimama juu ya lile kaburi au katikati yake au pembeni yake, ila mara nyingi Mtume anasema wanasimama pembeni yake, alafu kisha wanashika bakora maalum au wanapakaza ile dawa ya miti ya aina mbili katika kiganja chao cha mkono, alafu kisha kuna maneno wanayasema, mimi siyasemi, ni maneno ya kufuru, yani mkufuru Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Amin.
Alafu kisha wakishasimama katika ile katikati ya kaburi, anapiga ile mkono wake au ile bakora maalumu. Akishaipiga ile bakora au ule mkono, muda ule ule, amini usiamini, ndani ya sekunde 3 lile kaburi lenyewe linapasuka, alafu ile maiti inahama kutoka kule chini na kuja juu. Mchawi anaweza kupenya sehemu yoyote kwa kutumia miti hii pasina chochote. Anapenya penyaje? Mungu akijalia, tukipata fursa siku nyingine tutakwenda kuelekezana. Tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Ile maiti kishahama kule chini na kuja juu, alafu kisha wachawi sasa wanachokifanya, wanaichukua ile maiti, wanapenya nayo sehemu yoyote ambapo wanapokwenda kwa yule mtu ambao wao wanayemtaka. Iwe kwenye gari wanapenya, iwe umejifungia ndani kwa kuwa wanakutaka wanapenya, iwe ulikuwa unaumwa ndio ishakuwa sababu, iwe mzima ndio ishakuwa sababu. Madhari wao wanakutaka kwenda kukutumikisha katika mambo yao ya kishenzi, na wana mambo ya kishenzi kweli. Miongoni katika mambo ya kishenzi, sikiliza hiki kinachokuja, tuseme inshallah.
Inshallah.
Wakishafanya vile, wakishafika katika ile maiti sasa, na yule mtu wanaiweka ile maiti karibu na yule mtu ambao wao wanayemtaka kwenda kumtumikisha katika mambo yao. Alafu kisha wanachukua ile miti ya aina mbili, fajar na hanjar, ambayo tayari imeshatengenezwa kuwa ni kwa ajili ya kutumika katika masala ya uchawi. Wanapakaza katika kiganja cha mkono au katika bakora maalum au hata katika kidole, alafu kisha wanaweka ila nasiyati, wanaweka katikati ya utosi wa yule mtu aliyekuwa hai, alafu kisha wanatoa pale, wanaweka tena katikati ya utosi wa yule mtu aliyekuwa mayiti. Muda ule ule ndani ya sekunde 3-5, ile sura iliyokuwa kwa mtu aliyekuwa hai inahama, inahamia kwa yule maiti, na ile sura ya maiti inahama, inahamia kwa yule mtu aliyekuwa hai. Sijui umeelewa hapo eh? Ile sura ya mtu aliyekuwa hai inahama, mtu ambaye wao ndio walikuwa wanamtaka wakamtumikishe katika mambo yao ya kishenzi. Ile sura inahama inahamia kwa yule maiti, na ile sura ya maiti inahama inahamia kwa yule mtu aliyekuwa hai. Wao wanamchukua yule mtu aliyekuwa hai hali ya kuwa ana sura ya yule maiti, wanaondoka naye ndani ya nyumba ile, wanaacha maiti ambayo ina sura ya mtu wa pale, mtu wa eneo lile. Nyinyi mnashtuka ghafla, mnasema ndugu yenu amekufa, mnaanza kulia, mnaandaa msiba, lakini kumbe mnalia na mnakwenda kuzika, mnakwenda kuzika mtu ambaye sio mtu wenu, ni mtu ambaye alishazikwa siku 3 au 4 zilishapita. Sasa wakishamchukua yule mtu katika mazingira hayo, ndio sasa wanakwenda naye kumtumikisha katika mambo ya kishenzi. Hapo anapewa sumu maalumu ambayo anashindwa kuelewa mambo kadhaa, mambo kadhaa. Sumu gani? Mambo gani? Tukipata muda tutakwenda kuelekezana, tuseme inshallah.
Inshallah.
Na miongoni katika mambo hayo ndio unaposikia wachawi wanawabebesha watu mizigo. Ni kweli wachawi wanawabebesha watu mizigo, wachawi wanawalimisha watu, wachawi wanawachukua wengine, wanakwenda kuwalawiti, wanakwenda kuwaingilia, wanakwenda kufanya kazi. Sasa katika ule mchakato wa mambo mabaya mazito ambayo huyu mwanadamu anafanyiwa, wakati mwingine inatokea kadari ya Allah, yule mtu anakufa kweli. Sasa kule kule.